Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Kwa mara nyingine tena ni mchungaji wako John Limo kutoka huduma ya World Gospel Missions Kenya, na kukaribisha katika fundisho hili la ujenzi upya wa kuta za Yerusalemu kutoka kituo hiki cha Sayare. Nataka nikukaribishe, andamana pamoja nami katika fundisho letu. Mafundisho yetu yaliyopita tulijifunza kuhusu malango kadhaa ya kondoo, ya samaki na ya kale. Na leo hii tutazungumza kuhusu lango linaitwa lango la pondeni. Lango la pondeni hili tunalipata katika kitabu cha Nehemia mlango wa 3 mstari wake ni wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: lango la pondeni wakalifanyiza Hanuni nao wakaao Zanoa, wakalijenga wakalisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake, na huo ukuta wa dhiraa 1000 mpaka lango la Jaha. Now, maandiko yanasema kwamba lango hili ilikuwa lango la pondeni, Valley Gate. Valley ni mahali ambapo imeinama, ni mahali ambapo milima inakutania chini ya vilima au chini pale kwa vilima. Na maandiko yanatuambia kwamba walilichenga kwake Nehemia ilikuwa ya maana, na akaliweka watu pia walichenge lango hili, ilikuwa na umuhimu wake. Na nimekuambia kwamba ninachozungumza kwamba rebuilding the walls of Jerusalem ama ujenzi upya wa kuta ya Yerusalemu symbolizes, ina maana kujenga upya maisha ya watu wa Mungu. Hakuna kuta za kujenga, lakini tunajenga mioyo na maisha ya watu wa Mungu. Kwa sababu tangu siku za Adam, kuta za maisha ya watu wa Mungu ziliboromoshwa na shetani. Na ndio sababu leo tunakaa chini ya neno la Mungu, maana kuta hizi zinajengwa. Malango ya kuingilia Yerusalem zilibomolewa. Kwa hivyo malango ya maisha yako inahitajika ijengwe. Na tuliangalia malango yale mengine matatu, na sasa leo tuko ya 4. Lango hili linaitwa Valley Gate, ilijengwa na watu wachache. Katika mlango huu wa 3 mstari wa 13 tunasikia watu wachache walilichenga. Now, let me tell you something. Let me challenge you. Mbona watu wachache wakachenga? Lango hili inaashiria spiritually, ama it symbolizes spiritually meeting the needs of others. You just bow down, Unainamia, unainama ili uweze kubeba mzigo ya watu wengine. Unainama, unashuka kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya dada zako, unabeba mzigo ya watu wengine. Hapa ni mahali ambapo inaashiria ni kwamba sasa wale watoto wa Mungu tumekomaa, tumefikia mahali ambapo tuko na foundation. Sasa tunafika mahali ambapo tunabeba mizigo ya watu wengine. Yes. Zanaa ama Hanun means stoop or bend in kindness to one another. Hapa ilijengwa na watu waliokuwa machina yao ilikuwa na maana ya kuinama, kuvunjika kwenda chini ili kubeba mzigo ya watu wengine. Inahitajika tuelewe kwamba mara nyingi watoto wa Mungu, inahitajika Mungu atufikishe mahali ambapo now we are ready to serve. Hapa ni mahali ambapo inaashiria service, utumishi, kutumika. Unatumika kwa nyumba ya Mungu. Wewe ukai tu, unakutana na mahitaji ya watu wengine. Mungu amekubariki wewe, Mungu amekupatia neema, uko na baraka fulani, unainama kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Unasimama kwa ajili ya ndugu zako, unasimama kwa ajili ya dada zako, unasimama kwa ajili ya wapendwa katika mwili wa Kristo. You can support others. Unaweza beba mzigo wa watu wengine.
Wewe uko na uwezo, ndugu yako, dada yako hana uwezo. Wewe simama, inama kwa ajili ya shida za yule. Weka kwa mabega yako. Inamaanisha now we reach a level we carry the burdens of our fellow brethren. Fellow brothers and sisters katika Kristo. Tunainama, tunashuka chini. Hapa ni mahali ambapo sasa tunanyenyekea. Tunanyenyekeana. Hapo ndio mahali ambapo sasa unaweza tumika kwa nyumba ya Mungu. Unaweza inama, ukuje ufagie kanisa, ukuje uoshe, ununua hata kiti. Nunua maji ya watumishi wa Mungu. Saidia jirani yako, saidia mpendwa mwenzako. Wewe uko na uwezo, unaweza funika uchi ya dada yako, ndugu yako, watoto ya jirani yako, watoto ya Mkristo mwenzako. Hapa ni mahali ambapo Mungu sasa anasema tujenge sasa huduma, service to one another. Hapo ndio mahali ambapo yule dada wa Maria anaitwa Martha alikuwa anafanya. Mary alikuwa anakaa chini ya Yesu kusikiza neno, lakini Martha alienda jikoni kufanya service, kumhudumia mgeni. Hapo ndio mahali ambapo tunahudumiana. Hapa inahitajika kuelewa kwamba hii ndio ilibomoka. Watu hawahudumiani. Unaishi kivyako. You live as if hauoni shida ya wenzako, hauoni mahitaji ya ndugu zako, dada zako, hauoni mahitaji ya waliopungukiwa, but you are able. Uko na nguvu, uko na uwezo, uko na pesa, uko na baraka, uko na neema fulani na mwenzako hana. Why can't you come down? Mbona usishuke umuinue ndugu yako? Wewe umeelewa maandiko, ndugu yako hajaelewa. Wewe umesimama kwa wokovu, ndugu yako hajasimama. Hapa unainama, unakuja na yeye, unabeba mzigo wake. Mahali ambapo Yesu mwenyewe alituonyesha mfano. Alipoketisha wanafunzi wake, akachukua towel, akaleta maji, akatawadha miguu ya wanafunzi, kisha akawapanguza. Maandiko yanasema kwamba Petero akasema, no, Bwana, osha hata kichwa yangu. Yesu akamwambia, uelewe hayo mambo. Wakati mwingine huko mbele utaelewa. Maana mimi nashuka niwahudumie, mtashuka muhudumiane. Hapa ndio mahali ambapo lango hili lazima likue kwa kanisa la Mungu, lazima likue kwa watoto wa Mungu, lazima ikue kwa mtu wa Mungu. Mtu aitwaye Mkristo lazima uwe na lango la kunyenyekea na kuhudumiana. We need to serve each other, minister to the needs of others. Usikuwe selfish, usikuwe mchoyo. Usikuwe mchoyo. Wewe uko nayo na mwenzako hana. Angalia hiyo hitaji. Inamisha maisha yako na uinue mwenzako. Come down. Usikae juu, shuka chini, inua wengine. Unaweza inua hata huduma hii ambayo niko mahali hapa. Yes? Unaweza inua hii huduma iwe baraka kwa watu wengine. So God bless you. Lango hili linapojengwa la kuhudumiana, hudumia watu. Ishi maisha ya kuhudumia wengine, ishi maisha ya kubeba wengine, ishi maisha ya kujali wengine. Na Mungu akubariki sana. Neno hili liwe baraka kwako. Umeendelea kusikiza na kutazama fundisho hili la lango la bondeni, ni kuinama na kuinua wengine. Bwana akubariki akutenda mambo mazuri tunapoendelea katika fundisho hili. Ninaomba Mungu akutenda mambo mazuri. Majina yangu kama vile nitangulia kusema ni Mchungaji John Limo, na ungependa kuwasiliana nami ili tufundishane na kuelimishana na hata kuomba kwa ajili ya mahitaji moja mbili. Nambari zangu ni 07 4 96 96 42 04. 07 96 96 42 04. Omba pamoja nami na Mungu atakutenda mambo mazuri. Na uiombee kituo hiki cha Sayare ili tupate nafasi ya kuhudumia mioyo ya watu wa Mungu. Wacha tuombe na Mungu akutende mambo mazuri. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Ninamwombea neema ya kwamba awe na mzigo ya kubeba ya wengine. Bwana, naomba mpendwa huyu umembariki, umempatia neema, umempatia baraka nyingi, umempatia neema nyingi. Bwana, ninaomba leo hii roho ya kutumikia wengine, roho ya kuhudumia wapendwa wengine wala hawakupatika imwingie ndani mwake, na ahudumie wengine, na Mungu wa mbinguni utatukuzwa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. God bless you. God do you good. Shalom. Thank you so much.